Za jioni mzee wangu.
Niko salama, labda wewe mwenzangu.
Mimi namshukuru Mungu na hongera kwa matokeo, maana walikuwa wanatamani na nyinyi mpotee, lakini hamujapotea.
Simba inajua mpira bwana. Simba inajua football na haitaweza kupotea Simba kwa sababu inacheza kwa malengo.
Yapi hayo?
Unaona yaona hayo?
Yeah.
Kule kwenye shirikisho tupo na hapa ndo tunasisi tuliwapisha jana kidogo tu, akajua angalia hali ya hewa na kuwaje pale jana kidogo tu.
Ila kama wanatishia amani hivi,
Sio watu jamani, yani mwaka huu wajue mpaka hii mpaka peli kombe hili la klabu bingwa, yani hao utapisha la pointi moja moja mpaka mwisho,
Pointi moja moja Uoni sasa hizo moja moja kama zinakataa hivi mnapokuja kukutana wao na nyinyi,
mpaka mwisho. Yani walie hawa leo tumewagomboa wale, sio tulifungwa 3-0. Sasa tumewagomboa, tumewafungia 3-0 bibi.
Ah, Sasa watu walikuwa wanasema Tabora United nyuki, kumbe lile tawi lenu.
Tumewagomboa wale. Ah, lazima sema hivyo. Kusema hivyo nao jana uliona mpira jana cheza tawi lao. Baada ya kupiga mpira wanarudisha nyuma wafungwe.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ikifika mechi na Simba tu wanacholalamika wao, ikifika mechi na Simba wachezaji wa Tabora au hawaingii kwenye kikosi. Hii inatokana na nini?
Simba kwanza wewe wanaogopa. Hawauoga tu. Wale wasisingizie wagonjwa, wasisingizie nini, waoga, wanaogopa Simba. Wanaijua Simba. Simba anaogopa Mwarabu kwa sababu ya Tabora.
Wanasema mnawachelewesha mpaka vibali vyao, yani mpaka vibali vimechelewa.
Yaani tuwasajili haraka haraka tushinde vibali.
Wao wachezaji wao wa Tabora United, nyinyi mmefanya figisu mpaka vibali vimekosekana.
Sio kweli. Mbona msajili haraka haraka? Mbona kumsajili msajili haraka haraka?
Hatumuoni Yakuba mechi ya pili akicheza na Simba, hatumuoni Elite Makambo mechi ya pili wakicheza na Simba wakiwa na jezi ya Tabora.
Muulize Mwagala, anajua wote wagonjwa. Yakuba na mwanaumwa Makambo mjua anajua. Makambo sasa Yanga yule.
Na Yakuba alicheza Yanga.
Sasa anajua Simba yule. Shughuli ya Simba anaijua. Hawa wageni ndio wanaoingia leo. Hawa wageni wanajua Simba. Na atakubali tena kucheza Simba na Simba wale.
Sasa hauoni kama ni yale maneno ambayo yanasemwa semwa kwamba ikifika hatua ya kukutana na nyinyi tu basi wachezaji wa Tabora United hawana nafasi ya kucheza, wanachezeshwa wachezaji mpute mpute?
Hapana. Ile ndio timu yao. Ile ndio timu yao na wewe ndio wanaiamini. Tena leo mpira ule walicheza wale jamaa kama kijana na ndugu yetu waliofungwa siku goli 3 leo wangeumia. Magoli mengi wangeumia.
Magoli mengi wangeumia.
Wangefunga sio matatu, wangefunga mengi. Tabora ina nguvu. Nguvu sana. Simba akatumia akili tu. Simba katumia akili, Tabora ametumia nguvu. Na tatizo kubwa sana wamezidi kuaidia miela wale. Mchezaji usimwahidi ila kumwambia bwana leo wewe mwahidi bwana cheza mpira vizuri kuna zawadi yako basi. Sasa kama mwahidi hao milioni 100, milioni 80 wale wachezi wanacheza kwa kama kamari, chezea hela. Matokeo yake ndio yale.
Kwa hiyo kosa kubwa ni mzigo uliowekwa mezani.
Ndio kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana hili.
Na nyinyi mkishasikia mtu kaidiwa hela tu akili mnavurugika kabisa Simba.
Sisi tu yani tunaona machoka cha alafu tu mtumiza mdogo wetu ile kibu ile. Chalafu za ajabu ajabu. Mpaka hata ile penalty uzembe wao wenyewe. Wewe beki zako wenzako wako mbele watatu. Wewe unamkatua mtu ndani ya penalty, wewe kule akili unayo hapo. Alafu ndo kumlaumu refa, na refa ile mzuri leo.
Refa anaonekana mchongo kabisa hapo unasema mzuri.
Refa mzuri sana leo. Akadi nyekundu hajatoa, njano akatoa moja tu, refa mzuri kweli. Kila penalty. Yeye refa yule. Hata sima Yanga akayule yule.
Wanayanga wanalia, wakimuona refa yule walijua kabisa refa yule ndio yule aliyotoka Dubai.
Wanamjua yule.
Katoka Dubai yule.
Refa fresh kweli yule.
Hajatoka Dubai yule.
Dubai kwani kwake yule, kwake yule kule kule Tabora. Yanga ataongea maneno mengi kutoka nayo sasa hivi yule kishapotea Yanga. Yanga ataongea maneno mengi kusingizia kishapotea mahesabu. Mahesabu ishampoteza.
Anawasumbua pale maana ilikuwa gepu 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 pointi moja wakakaa juu wao jana. Wamemkanyaga mtu nyingi uliwaona, lakini kama wanatishia amani hivi.
Hata tusiamani. Tulimpisha kwa muda tupumzike.
Haonekani kuna tawi.
Lazima na bado. Na bado watasema sana. Pointi moja tu mpaka ubingwa hiyo. Pointi hiyo moja, hiyo moja tu.
Sio kawaida.
Hiyo hiyo moja tu.
Kuna tawi haonekani.
Lazima bwana, wewe usisikie bwana. Sikinda limba watu wanakimbia, watoto wanakimbia nini?
Au watakupiga.
Bwana, watoto wanakimbia shida. Huko nyumbani wanakimbia shida. Shida kwenye shida wakai watu bwana.
Na vimba wenyewe.
Mbona unaona tunakunywa kao kalamu starehe. Simba nguvu moja.
Wananchi wanasema daima mbele nyuma mwiko.
Yaani hao usemi wa uache. Usemi wa uache tu sasa hivi. Wauache usemi wasongee tena.
Pila la pila, gusa achia twende kwao. Mtu anakufa nne anapoteana.
Wale we Chalamanda. Unavyomjua Chalamanda. Unampa mtu penalti akufunge. Chalamanda atuta mambo gani Chalamanda?
Lakini Aziz Ki kakosa penalti Chalamanda.
Ile pesi na kumwambia Kakome nipigie huko. Au kuona kana kumwambia nipigie huko mimi naanguka huko. Au kana kwa kumnongoneza bwana.
Pacome mtu hatari kwenye matuta.
Hakuna ile kana kumwambia mimi naanguka tugeresha apiga huko.
Ulimuona Max jana?
Max Nzengeli ni mchezaji mzuri.
Mate anawatoka.
Sio kwetu sisi. Kwetu sisi ana nafasi ya kucheza ule. Max kwetu sisi? Ana Max. Ana atamnyang'anya namba.
Wewe aingie pale kwa kwenye kikosi cha Simba kweli?
Reserve ule. Reserve. Kwa sababu anacheza kwa watu wasiojua na kana anajua. Anacheza kwa watu wasiojua.
Max mnavutiwa naye na sadikika, dirisha kubwa yumo.
Yeye mwenyewe anaipenda timu, sisi tunampenda sisi. Yeye Max anaipenda timu. Anaiona Simba anacheza kwa malengo. Na kule ukikaa uuzu ule. Simba anauzika mara moja.
Bwana, umemwona Mwigulu Nchemba anakusana hela tu za wachezaji.
Mwigulu Nchemba? Yes, biashara ile. Ile biashara. Na bado
atauza wengi.
Yes, kasoma bwana. Kaenda kwa kajua kule akikauka atakuwa pata hela kapeleka kule kwa soma. Kaenda kule kwa sababu anajua kwa kusoma.
Kauza Benjamin Tanimu, juzi kauza Selemani Mwalimu.
Ndio. Ndio maana nakwambia hivi ukikaa kwa watu wanaosoma anajua yule. Yule kasomea shahada ya uchumi bwana. Shahada ya uchumi ile.
Inafanya kazi.
Ndio maana yake.
Kwa kumalizia sasa. Wana Simba. Nyama nyingi mtoli wataukuta
chini.
Shukrani sana.
Asante sana. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.